Nimekupata vizuri? Swala lake, ana mtoto wake, mtoto amejaribu mpaka kumpeleka rehab, si ndio? Amejaribu mpaka kumpeleka rehab, na hakujaribu hapo kumpeleka rehab, amejaribu mwanzo alipokuwa naye nyumbani kumkataza, kumnasihi, kumlekeza, kumfahamisha, kumuongoza, lakini mtoto hakutaka ila maskani. Mtoto hakuona mazuri ila ya wale walioko ndiani. Hatari sana, hatari sana. Mmewambia jamanini, tuweni makini, majumba, barabara na shule zote za mpigania mtoto. Wale watakaokuwa ni watakuwa wameshikilia sana ndio watakaye kumteka yule mtoto. Mzazi ikiwa humfuatilii mtoto kujua anazungumza na nani, anafuatana na nani, ana entertainment gani, njia itamchukua. Na njiani sasa kuna watu tofauti tofauti, na mabasha, kuna mashoga, kuna malaya, wote wamtaka yeye. Kuna madrugs dealer. Wajua madrugs dealer wana system, hawakuuzii mwanzo, hukuondesha bure. Ajua kwamba baadaye utakuwa huwezi, kwa siku lazima upate dozi mara tatu. We mwanzo mimi nitakupa dozi bure. Walivyokuwa makhabithi, Mwenyezi Mungu awaongoze au awatekue, moja mawili, maanake watuletea balaa sana. Mungu ima awaongoze au awatekulie mbali. Mtuharibia bwana, mi haina amani. Mi tutafikiri tuko Jerusalem, kila mahala kuna mageti. Twaishi sisi kwa sisi Waislamu twaogopana. Wapata matatizo wengi, upata matatizo waenda kuswali alfajiri na huumizwa na vijana wa Kiislamu. Badala wale vijana walikuwa waeskoti, waambie wazee mwenda kuswali, ngoja tuwapeleke. Wao vijana, mzee toa. Yaani asubuhi ukimwona mtu aenda kuswali swala alfajiri huwa amevaa vesti nyeupe na kitambi, hata chupi hucha kuvaa. Maana vijana watamfanyizia. Angalia hatari ni mi yetu kwa watoto wetu. Hakuna wakulia naye ila ni hawa hii mijitu ambayo kwamba haina imani. Watu wabaya, watu watakawaapizwe. Kila tukinuka usiku tuwainulie mikono, ya Rabbi, ima waongoze hawa, badala ya kuwaletea hawa watoto vitu vibaya walete vizuri, au waangamize ya Rabbi, wape la kuwapa kama walivyotuharibia watoto wao, waharibie mambo yao. Sasa kijana umejaribu wewe, imeshindikana, imekuwa kupelekwa rehab. Amekwenda rehab, rehab imemtengeza, amerudi mzuri. Akirudi jamaa wao wamngojea tu. Mbona mwangalie mtu akikuona yeye mwenyewe akuona kaa falafala. Yaani kule kuwata yale mambo yao amekuwa mfala. Mwambie sawa, hakuna tatizo, afadhali kuwa fala situmii unga kuliko kuwa strong na mimi natumia unga. Ni hata ni hivi hivi. Haya, amejitahidi, amejitahidi, amejitahidi. Waswahili kwambia bidii ya mja haikidhi haja, au sio? Hapa kuna nukta muhimu sana nataka uielewe. Usipiganie kulea ikiwa hakuna uwezekano wa kulea. Wakati mnapogombana mume na mke, utasikia mimi naogopa watoto wangu wasije wakapotea. Haya, hawa umewalea wewe wenyewe, aliwapoteza nani? Ni wangapi hawakulelewa na wamekuwa? Ni wangapi wamelelewa wakaharibika? We hujaona kwenye mtaa wako kuna watoto hawana baba hawana mama, ukiwaona watamani kuuliza nani alomlea mtoto huyu? Ujue kwamba ni kudra ya nani? Allah. Na kuna mtoto wewe ukiinukia ulikuwa watamani umuone nde saa zote ameshikwa mkono, akiwa hakushikwa na baba ameshikwa na mama, na leo hafai hata ndururu. Nani alompoteza? Ni irada ya nani? Allah. Huyu Mwenyezi Mungu ametaka aongoke, huyu Mwenyezi Mungu hataki aongoke, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha. Kwa hiyo wewe simamisha ulioambiwa ulisimamishe, Lakini usione kuwa hilo ndilo litakaloleta suluhisho. Wewe fanya litakiwalo, lakini ujue na yeye afanya atakalo. Haimaanishi nuatilu lasbab, tusilee, tulee, lakini ujue sio malezi yako yanayomuongoza mtoto, bali ni taufiki ya nani? Na sio kuhimili kwako ndiko kunampoteza mtoto, bali ni khudhlani ya Mwenyezi Mungu. Walo, kuna wengi wamelelewa, kuna watu wamewasomesha watoto wao kila skuli, na leo watoto hawathamini wazazi, au hakuna? Wako hakuna? Mzazi miskini amemaliza kazi zake, kazi alofanya, pesa zake zote alikitoa kuwasomesha watoto, kutarajia asaa pangine, kutarajia na yeye alikuwa hatarajii Mungu, ndo tatizo pangine, alikitarajia watoto. Leo watoto wamembwaga. Na kuna watu hata hawakuwalea, alisaidia tu pangine kwenye basari au alisaidia fikra, na yule mtoto hivi sasa asimama kumsponsor huyu mzee. Kukumbuka fadhila ya mara moja, once, mara moja tu. Kwa hiyo usipiganie wakati mke wako amekunyanyasa, wakati mume wako amekunyanyasa, nataka watoto. Watoto watanyanyasika, watoto hawatopata malezi. Hawa walolewa na wazazi wawili wako wa? Ni hao? Kwani wale walioko rihabu wote hawana wazazi? Ha? Wakizaliwa tu wamezuka rihabu. Kwani wale walioko maskani walao nyunga hawana wazazi? Wale mama mazao kwenda kuwazaa maskani? Haya yote ni kujua wewe mategemezi, mtegemee Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe elewa kwamba kuna na kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa kulla shay'in biqadar, kila kitu Mungu amekishakukadiria, hichi kadari yake ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa na kadhaa. Lakini binadamu ni musayyar na binadamu ni mukhayyar, si musayyar. Binadamu amepewa uhuru, hakulazimishwa. Hakuna binadamu ameambiwa lazima uwe kafiri. Haka ametaka mwenyewe ukafiri, ndio kaambiwa man shaa falyumin wa man shaa falyakfur inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma, ni wewe mwenyewe kujichagulia. Sasa usiseme ni kadari, kadari imenitoa mimi mpaka nikaitupe mwenyewe bimatawa. Umetaka wewe mwenyewe, wewe mwenyewe umetaka. Kwa nini usiketi msikitini? Mbona usitupe kwenye msikibula hapa ukaketi mpaka ukafa kibulani? Nilokutoa wewe hapa Gumwanda Gupili mpaka ukapanda bimatawa, Gumwanda Gupili ukaitupa, kisha sasa majaliwa. Hao majaliwa hayo hayakuvuta ukaita kibulani? Usisingizie, kwani Mungu atokwambia Mungu ni wewe ulinitoa. Mimi nilikupa khiari, nikakwambia ukipenda mema nitakuua kwenye mema, usipopenda mema nitakuua kwenye wewe mwenyewe. Na Mtume ametuambia i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa la, we nyifanyeni, Mungu atawasahilishia. Akiona wewe wapenda mambo ya kheri, basi Mungu atakusahilishia ufe kwenye kheri. Kuona hupendi, mimi nilikuwa natamani mwanangu afe kwenye kibula, hukumpeka kwenye mambo ya zibula. Kwa hiyo atokao akaenda akapanda feri akajitupa, ametaka mwenyewe. Hakuanguka ule bwana, hakuna msongamano au feri limegongana feri kwa feri masala mbali. Wewe umekwenda ukaitosa, kisha sema ni jaala, ndio jaala yako basi, kufa na jaala yako, na jaala hiyo ndio itakutia motoni kama walivyoitosa. Angalia Mtume swalla sallam atuambia hivi, yoyote atakayekujiua kwa jambo lolote kule motoni atakuwa akiadhibiwa nao ile adhabu ile ile. Si umejitia kinyongo wewe, uko motoni na huku na kinyongo, umejitaulia mwenyewe, umejitagulia mwenyewe. Ni sumu, wewe uko motoni na wapewa sumu unwe. Ni kisu umejidunga wewe uko sasa, umekwenda kujilepua bomu, utajilepua kila siku motoni, wewe uko ndani ya moto na huku wajilepua. Ujue hatari bwana, sijifanyie tu mambo.
Naam.